Wastahili sifa za moyo wangu, sifa za moyo wangu na ibada yangu, bali ni wewe uliyenivusha kwenye janga lile, ukanitoa mbali kule, na kuinulia mikono yangu, nasema ni wewe, kama si wewe ningekuwa.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu na majira ya Bwana. Asante Baba kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliokusanyika mahali hapa Bwana. Wamekusanyika ni kwa sababu ya uweza wako, ni kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu ya kibali chako ambacho Bwana umempa kila mmoja siku ya leo Bwana. Na acha Roho Mungu ukajifunue, ukajidhihirishe, kwa kuwa wewe ndio unafunua kila jambo kwa kusudi lako Bwana. Inua moyo uliokata tamaa, inua moyo uliovunjika, inua kila mmoja Bwana akaone kuna zaidi ya pale alipo Bwana. Baba, tunashuka ukainuliwe katikati ya madhabahu Bwana. Mbariki hata mtumwa wako ambaye Bwana ulimpanda katika madhabahu Bwana. Acha yale mafuta Bwana uliomimina juu yake kwa ajili ya madhabahu juu ya kusanyiko hili Bwana. Acha Roho Mtakatifu yakatembee na wana wako Mfalme. Baba, asante kwa kuwa unaweza yote, na katika yote tunashuka tukisema libarikiwe jina lako, lihimidiwe jina lako, katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kibali ambacho nimepata cha kusimama katika madhabahu hii. Ni kitu ambacho ni adimu, na zaidi ya adimu ni kwamba si nafasi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana unasema na watu ambao kila mtu ana ufahamu wake wa tofauti. Kila mtu, unajua tuna imani, lakini kila mtu ana imani yake ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kibali hiki. Nambariki Mungu kwa ajili ya bishop, nambariki Mungu kwa ajili ya mchungaji msaidizi, baraza la wazee na kila mmoja katikati ya ibada hii. Ninaomba Mungu akasimame, akaseme na mioyo yetu, kwa kuwa tunachotamani siku zote ni kuona maisha yetu yanapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwanza, kabla hatujaanza ibada yetu au kabla hatujaanza neno, niseme kwamba mwana wa Mungu uko katikati ya ibada, na katikati ya ibada hii umekuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu, umekuja kumsifu Mungu, umekuja kumsikiliza Mungu, na yote katika yote, kila mmoja anatamani baada ya hili kuna linalofuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba anachotamani ni moyo wako, kwa sababu moyo wako ndio ambao Mungu anautazama. Mungu hatazami kitu chochote juu ya maisha yetu zaidi ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kitu kinachosema kwamba aondoa la kwanza anasimamisha la pili. Anaondoa la kwanza anasimamisha la pili. Au tunaweza tukasema kwamba anaiondoa sheria anasimamisha amani, au anasimamisha injili ambayo imeleta uzima, imeleta amani, imeleta furaha, imeleta uponyaji, imegeuza maisha yetu yaliyokuwa yameelekezwa katika jehanamu yakarudishwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema hivi kwamba ukiangalia katika Biblia unaona kwamba sehemu kubwa Biblia inazungumzia asilimia, naweza nikasema 90 au 100, kuna kitu kinachoitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imani ukiangalia inaanzia hata kuanzia kwenye kitabu kile cha Mwanzo hata unaenda mpaka kitabu cha Ufunuo, utakuta neno imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija kwenye kitabu kile cha Ibrania ile sura ya 11 unakuta anazungumzia vizuri kwa habari ya imani, akisema kwa imani Ibrahim alifanya hivi na hivi, kwa imani huyu alifanya hivi na hivi, kwa imani huyu alifanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba imani ambayo inazungumziwa ni imani ambayo imetusimamisha upande wa pili. Aondoa la kwanza, asimamisha la pili. Ametutoa kwenye sheria, ametusimamisha kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Ametutoa kwenye hukumu, ametusimamisha kusimama na kujiamini kwamba tunaweza. Yesu asifiwe. Na tunaweza tukaiona imani hii ambayo Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili, anasema hivi, anasema tangu Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Wanaoteka ufalme maana yake wana nguvu, si nguvu ya maombi, si nguvu ya kufunga, si nguvu ya kusifu, si nguvu ya kuomba toba, bali ni nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata maombi hayawezi akawa maombi kama hakuna imani. Maana Biblia inasema kwamba na kila mwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba Yohana au Yesu anatamka neno kwamba tangu Yohana Mbatizaji, maana yake ni kwamba hapo ndipo nguvu kubwa ya imani ilipoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Tukiachia ile akina Nuhu juu ya safina, inakuja nguvu ya pili ambayo inakuja kupitia Yesu wakati anabatizwa. Hapo ndipo inaanzia tena imani ya pili. Na ndio maana anafika mahali Yohana Mbatizaji anasema, tazama na mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huwa nikifika nikiliangalia andiko hili huwa nasikia kama kuruka, kwa sema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Nikana tafakari kwa nini anamuita mwana-kondoo wa Mungu. Lakini ukirudi kabla wakati wa Agano la Kale, tunaona kwamba Agano la Kale aliyechukua dhambi walikuwa ni wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba walikuwa ni wanyama. Waliweza kubeba njiwa, waliweza kubeba kondoo, waliweza kubeba mbuzi, waliweza kubeba ndama, walibeba madhaifu yetu, walibeba uovu wetu, walibeba dhambi yetu. Lakini wakati Mungu amefika mahali akasema nimechoshwa na makafara ya mbuzi na mafahali, ndipo sasa akageuza, Yesu akaja kama mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo anaposema kwamba tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huwa tukifika hapo hatuwezi ukasema kwamba sisi tumebeba dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukifika hapo anasema mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi. Kwa hiyo tukifika hapo hatuna sababu ya kusema kwamba sisi tuna dhambi, maana Yesu alibeba bure. Tena anasema hukumu ya mauti yetu alibeba pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kuishi tukihofu kifo. Hatutakiwi tuishi tukihofu kwamba tuna dhambi, ila tunahitaji kusimama katika imani. Na ile imani ndio inayokuambia kwamba hapa usitende dhambi. Ile imani inaposimama ndani ndio inayofanya tunapokea kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Hatupokei Roho Mtakatifu kwa sababu tunaweza kuomba sana, kwa sababu tunaweza kufunga sana, kwa sababu tunaweza kufunga sana. Tunapokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya ile imani iliyokuwa ndani yetu. Ndio maana Biblia inasema kwamba walipomwamini wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Si kwamba watu hawa walikuwa wajapungukiwa, sio kwamba watu hawa walikuwa wana dhambi, lakini walipoisikia habari njema, Biblia inasema kwamba dhamiri zao zikawachoma, wakamwambia Petro, tufanyeje ndugu zetu? Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia tufanye nini? Petro akamwambia tubuni mkabatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia tubuni mkabatizwe. Kuna amri kwamba uko mahali hapa umebatizwa, unamwamini Yesu. Madamu unamwamini Yesu, embu ondoa ile hofu, ondoa ile mashaka. Jione kwamba wewe ni sio mtu wa kawaida. Jione wewe sio mtu wa kawaida. Ndio maana hata malaika waliosimama hawana uwezo uliokuwa nao wewe. Na ukumbuke kwamba wewe ni wa thamani. Biblia inasema kwamba una malaika wako anayekuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwaongozi malaika. Malaika ndio wanaosimama wanakuongoza kwa sababu ya ile thamani yako. Yule mama aliyemkimbilia Yesu wakati ametokwa na damu kwa muda mrefu, akasema na nitalikamata pindo lake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama si kwamba alikuwa na makosa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba alikuwa hana hatia, si kwamba alikuwa hajapungukiwa. Huyu mama alikuwa na mapungufu, lakini huyu mama hakusikiliza dhamiri inamwambia nini. Yeye alichodhamiria ndani ya moyo wake, alichokusudia ndani ya moyo wake, alisimamia ile imani, akasema nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Angalia, aliweka yote kando, aliweka kila chochote ambacho aliweza kutamka, aliweka pembeni, akainua imani yake, akasema nikigusa pindo la vazi lake ninajua nitapona. Na fiki pale Yesu akasema anasema kwamba kuna nguvu imenitoka. Maana yake ni kwamba huyu mama wakati anawaza, maana yake Yesu aliona namna anavyowaza. Maana jinsi alivyokuwa anawaza, hakuwaza nina dhambi kiasi gani. Alichowaza alijua kwamba huyu Yesu anayeokoa, huyu Yesu anayeponya, maana yake nikigusa tu, maana nimesikia habari zake, nikigusa vazi lake ninajua mimi ni mzima.
Nguvu ya imani aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Paulo na Sila kule gerezani, si kwamba walikuwa hawajapungukiwa, walikuwa na madhaifu, lakini walipofika mahali wakaanza kusifu. Kilichomgusa Mungu akafungua gereza ni ile imani iliyokuwa inatembea ndani ya sifa. Maana yake ni nini? Tunapoishi tusiishi kwa mazingira kwamba tunaenda jehanamu. Ukisimamisha watu hapa ukaanza kuambia kwamba hivi una uhakika kweli unaenda mbinguni Yesu akirudi, anakuambia sina uhakika. Unajua kinachomfanya aseme sina uhakika ni nini? Anaanza kuchukua kile kiroba cha ya makosa aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuchambua kwa hili, kwa hili, kwa hili, huendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema, je, nitakapokuja nitaikuta amani duniani? Maana yake alijua kwamba atatukuta tuko kwenye mashaka, tuko kwenye hofu, hatujiamini. Mimi nachokuambia mwana wa Mungu, pamoja na udhaifu uliokuwa nao, namng'anie Kristo kwamba ninajua umesema sitakufa bali nitaishi. Umesema utaniponya, umesema utanipigania, umesema utanitetea, umesema utanishindia. Yaani usifike mahali ukakata tamaa kwa sababu ya mazingira yanakuzunguka. Kama ni dhambi ulishabebewa. Unajua nilipokuwa nikiangalia hili neno wakati Yohana anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi. Ukiliangalia ile andiko unaona kwamba Petro anasema, Yohana anasema lile neno kwa sababu anajua kitu Yesu alichokifanya. Anajua kwamba kitendo Yesu alichokifanya cha kubatizwa pale Yordani, maana yake amemaliza mzigo wa kila kitu. Na tukumbuke kwamba tumehesabiwa haki au dhambi yetu ilichukuliwa kwa njia ya ubatizo wa Yesu Kristo pale Yordani. Ndipo Yesu alipobeba dhambi yetu. Na ukiangalia vizuri, ninachokuambia lazima uamini, kwa sababu Yesu hakufa msalabani afu ndio akaenda kubatizwa. Yesu alibatizwa ndio akaenda kufa. Kwa hiyo ni kwamba cha kwanza alibeba dhambi ya Godi pale Yordani, alimtakasa pale Yordani, alimuosha pale Yordani, akabeba dhambi yake, ndipo akaondoka, akabeba ile dhambi. Na Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele. Ina maana kwamba ile dhambi ya Godi, kitu ambacho kilikuwa kinamwandama ni mauti. Yesu akasema ninabeba mzigo wangu. Alipobeba mzigo wa Godi wa dhambi, Biblia inasema kwamba kwa sababu Godi ilikuwa afya na dhambi, maana yake ile mauti lazima imgeukie Kristo. Na Yesu akaibeba ile madhambi, maana yake akaenda kufa msalabani, kwamba ile hatia ya mauti juu ya mtumishi wa Mungu maana yake haipo tena. Ndio maana anasema kwamba adhabu ya mauti yetu ilikuwa juu yake, alikwisha kubeba. Hatuna sababu orabashika rabosa kaka kasikara kakasi. Hatuna sababu ya kubeba, hatuna sababu ya kutembea na huzuni, hatuna sababu ya kutembea na mashaka. Huna sababu ya kuona kifo, una sababu ya kuona uzima. Huna sababu ya kuona mashaka, una sababu ya kuona ujasiri, kwa sababu alishakubeba wewe, huna hatia. Ngoja nikwambie madhara ya kile tunachokifanya. Tunaposhindwa kuamini kile ambacho Mungu anafanya, maana yake tunamfanya Mungu aliyesema ni muongo. Na mtu kama ukishamuona muongo hawezi akakuamini. Na kinachotokea madhara ya sasa, ndio maana kanisa halina uwepo wa Roho Mungu, ndio maana halina uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi akashuka au akakaa ndani ya mtu asiyemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akakaa ndani ya mtu asiyemwamini. Anaendesha nini? Anapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba lazima tuamini kile ambacho Mungu amesema, hata kama utakufa hujakiona, lakini lazima uamini. Bwana Yesu asifiwe. Watakwambia unaenda kujenga nyumba mwako, hata kama hukujenga, lazima udumu pale pale. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Maana yake ni kwamba unaomba leo hakuna kitu, unaomba kesho hakuna kitu, yaani unaomba mwaka mwaka hakuna kitu, lakini anasema bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuwa na mashaka, tunahitaji kuwa na nguvu, tunahitaji kuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Ezekiel sura 35, Ya 35 36 mstari 25 anasema nami nitanyunyuzia maji safi na kuwaosha na kuwatakaseni na uchafu wenu na kuwapa roho yangu, naye atawaongoza katika njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba tulipobatizwa alimimina roho yake juu yake. Maana yake alimimina kwamba akatuosha, akatutakasa. Maana yake ni kwamba anapotupa roho yake, maana yake anatuongoza katika sheria zake, anatuongoza katika njia zake. Na ndio maana wana wa Mungu, nikwambie kitu, tunapokuta ndani ya kanisa au wana wa Mungu, watu wengi waliokoka, tuna maneno ambayo ndani ya vinywa vyetu yako mawili mawili. Bwana Yesu asifiwe. Yako mawili mawili. Yaani ni kwamba tuna lugha mbili katika ndimi zetu. Ni kwa sababu hatujaamini na ni kwa sababu uongozi wa Mungu haupo ndani yetu. Tumekwenda kwa hisia. Ni lazima tufike mahali tutembee na neno la Mungu, tukiamini nguvu ndani ya Roho wa Mungu iweze kutuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Paulo katika nyaraka zake zote, ukiangalia namna alivyokuwa anaongea, namna alivyokuwa anahudumu, unaona kwamba mara nyingi Paulo alikuwa amejaa nguvu za Mungu. Na Paulo tunaona kwamba hata wakati mwingine alipomjua Kristo, tunaona kwamba harudi akijutia aliyofanya. Tunaona kwamba maadamu amejua neema imefunuliwa juu yake, tunaona kwamba alinang'ania ile neema, alinang'ania ile habari njema aliyosikia, ile habari ya wokovu. Maana yake alijua kwamba kwa habari ndio itakayoleta uzima ndani yangu, ndio itakayonikomboa, ndio itakayonifikisha pale ninapotaka. Na ndipo tunaona kwamba Paulo akawa anafanya mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Tembea adui akitunong'oneza vitu vingi. Kitabu kile cha Warumi sura ya 3 mstari wa 27 anasema, basi tunaona kuwa mwanadamu huhesabiwa haki bure, anahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Tunahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna tena sheria kwamba nikikosea naambiwa kwamba kaoge mara saba. Hiyo haipo. Haipo ile ya kina Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Haipo ile ya kina Naamani kwamba ukikosea ndani yako, mtumishi wa Mungu Godi, ndani yako humo humo unasikia hapa nimekosa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile imani inaambatana na Roho wa Mungu, na huyo Roho wa Mungu kila unapokosea unasikia ndani yako kitu nakwambia hapa sio sawa, namna ulivyomjibu huyo sio sawa. Lakini kama hatuna imani, tutatembea kwa kujihisi hisi. Na hata ukikosea, hiyo imani ikiwa ndani yako, huogopi kumkabili mtu, huogopi kuomba msamaha, huogopi kusamehe, huogopi kuachilia, kwa sababu sio wewe unayejiendesha. Roho wa Mungu ndani yako ndio anayefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasema hivi, kuna Roho Mtakatifu afu na Roho wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anamuumba Adamu, alipomaliza kutengeneza lile boksi, Biblia inasema kwamba Mungu akampulizia pumzi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampulizia pumzi iliyo hai. Maana yake ni nini? Roho ya Mungu ikatoka ikaingia ndani ya Adamu. Maana yake ilipoingia ndani ya Adamu, maana yake sasa kule ndani ya Adamu inaanza kufanana alivyo Adamu ndivyo anataka kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu baada ya kwamba wanyama ameshafanyika kila kitu, Mungu akampa zoezi la kuwapa wanyama majina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtu kama ameumbwa leo, alijulia wapi simba? Bwana Yesu asifiwe. Alijulia wapi chui? Lakini Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake ndiye aliyekuwa anamwambia kwamba hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani, hii ni Biblia, huyu kafanya hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba Roho naye Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatufunulia, anakuambia hili ni dhambi, hapo usitembee hivi, huyu simjibu hivi, huyu nyamaza kimya, hapa ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndivyo yanavyokwenda. Yaani tunapokuwa na Roho Mtakatifu, maana yake tutafanya mambo makubwa. Yaani ile imani unakuta inasukuma vitu, inasukuma vitu. Unajua hata wenye imani Katika uovu wanafanya mambo makubwa. Hata wenye imani mbaya, kwa imani hiyo mbaya wanafanya mambo makubwa. Unafikiri kumtoa mtoto wako kafara si imani kubwa? Bwana Yesu asifiwe. Ni imani kubwa. Sasa kama upande wa pili wana ujasiri katika imani hiyo, je, sisi ambao tumeahidiwa uzima tunaweza tukafanya nini? Kwa nini unakaa kwenye mashaka? Yaani hata ukisifu na sifu hujiamini, ukiomba hujiamini, sijui maombi haya nitajibiwa, sijui nikorofishana na mke wangu usiku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima utembee uking'ang'ania kile ambacho Mungu amesema na wewe. Lazima utembee uking'ang'ania kile ambacho Mungu amesema na wewe. Hatuna sababu ya kuendelea kumtukuza shetani. Unajua tumechukua muda mwingi, tumemsifu shetani, mzimu mzimu, mapepo mapepo. Tufike mahali tutembee na imani yetu, mizimu tuiache iko iliko. Bwana Yesu asifiwe. Na nakuhakikishia na Mungu, kama tukiwa na imani, huo mzimu utapita wapi? Biblia inasema hivi, Mzee Pallangyo, nalikujua kabla ya kuweka misingi ya dunia. Mzimu ulikuja ukamkuta Mzee Pallangyo. Yaani mzimu ni kama mgeni ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini ni kama mgeni juu ya maisha yetu. Magonjwa ni kama mgeni juu ya maisha yetu. Lakini tunapoibeba ile neema ya Kristo, hawa wageni lazima kila mmoja achomoke. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wageni lazima kila mmoja achomoke, maana hawajalipa kodi ndani ya maisha yetu. Kodi ilishalipwa, damu ya Kristo ilishamaliza. Hawana nafasi ya kupanga ndani yetu, hawana nafasi ya kututumikisha, wanatulaza nje. Wamepoteza fedha zetu. Walipokandamiza imani yako, maana yake wamepoteza hela zako. Bwana Yesu asifiwe. Walipokandamiza imani yako, wamepoteza nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Walipokandamiza imani yako, wamepoteza mume wako, kwa sababu ulikuwa na mashaka, ukujua kwamba huyu jamaa ni mgeni. Biblia kama inaniambia kabla ya hiyo misingi, mimi ima nilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwepo. Hawa wanaokuja wote lazima wapewe nini? Notes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halafu licha ya hiyo notice, halafu anakuta we ni rungu. Toka hataki kipigo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba nakupa miezi mitatu utoke, hapana. Kwani hujawahi kuona mapepo? Lingine linapiga kelele naondoka, hata kabla hajaambiwa ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Limetambua hapa nilipo sio. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua hata magonjwa yanayotutesa ni imani yetu tu, hakuna magonjwa. Kwa sababu devo anapojua kabisa huyu jamaa ana imani, naye anachukua kiti naye anakaa pale pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Anapokaa pale pembeni, kunakuwa sasa na mahojiano. Hii kensa itaondoka kweli ndani yangu? Devo anakuambia haiwezi kaondoka. Mtu fulani alikuwa anaomba kama nini, lakini amedondoka na hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakaa kila unachokiwaza chema na yeye anatumbukiza kitu cha kuvunja moyo pembeni. Kila unachowaza chema na anatumbukiza kitu cha kuvunja moyo pembeni. Lakini nakwambia inua imani yako upate kuangusha kila chochote kilichosimama mbele ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama mbinguni tunaenda kwa imani, hatuendi kwa sheria, hatuendi kwa sababu kuna kitu tumenunua ndio tunaenda mbinguni. Yaani tunasema tumehesabiwa haki bure. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie wana wa Mungu, sijui ninavyosikia mimi. Mama Macha. Yeye anasema nakufa. Jamani mimi nakufa. Hapana. Sasa kifo cha Yesu kilifanya nini? Na ukifa ni jikoni. Ukifa ni jikoni. Kwa sababu hukuona thamani ya kifo cha Yesu. Alafu Yesu alipofika pale msalabani, alipofika pale akaachia tena alama mbili. Akasema kwa njia ya ubatizo wangu, kwa njia ya damu yangu, hawa watu nimemaliza kazi. Biblia inasema askari mmoja wa Kirumi akachukua mkuki akamchoma ubavuni, na damu na maji vikatoka, ikiashiria maji nimekutakasa na damu nimekukomboa. Kwa ni kwamba tunapofika hapo hatuna hatia yoyote inayotufanya tujione sisi Tujione sisi ni mateka, tujione sisi hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufika mahali tumejidharau mno. Tumefika mahali kanisa Mungu anapolitazama analiona sio. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura 25, anazungumzia kwa habari ya wale wanawali watano wapumbavu, wanawali watano wenye busara. Biblia inasema kwamba walipoenda kulala, kumbuka wote walikuwa ni kanisa. Huyu ni kanisa, hili ni kanisa. Lakini na wote wanamwamini Yesu. Wote wanaamini kwamba Yesu anakuja. Lakini angalia kilichofanyika. Biblia inasema kwamba wote walienda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipoenda kulala, anasema wale wenye busara waliweka taa zao mafuta. Wale wapumbavu hawakuweka mafuta. Liangalie kanisa la Mungu jinsi lilivyo. Hakuna roho wa Mungu ndani ya kanisa. Hakuna mafuta ndani ya kanisa. Kanisa tunatembea na maneno tu. Hakuna roho wa Mungu ndani ya kanisa. Yaani wale walioweka mafuta ni wachache. Unajua kuna wakati kama utatumia nafasi uliyokuwa nayo, hutafika mahali wakati wa shida ukaomba msaada ukapata. Na tunaona kwamba walipoambia wenzake tupunguzieni mafuta, wanaomba haya tulionayo inatutosha. Imani nilionayo inanitosha peke yangu. Roho wa Mungu nilionaye ananitosha peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Afu na Mungu lishajiuliza kama hatutakuwa na mafuta. Biblia inasema hivi, parapanda itakapolia tutainuka kwenda kumlaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ndege inainuka ina mafuta, helikopta inainuka ina mafuta. Si ndio? Ndege inaruka inaweka mafuta. Na vyote unavyojua kwamba vinaruka vinawekwa mafuta, si ndio? Haya, sisi ambao tutaki kuweka taa zetu mafuta, tutaruka na nini kwenda kumlaki mwana wa Adamu? Bwana Yesu asifiwe. Tutaruka na nini kama hatuweki mafuta? Wana wa Mungu, tutoke kwenye hali ambayo tupo. Kanisa litoke katika hali ambayo shetani amelikandamiza. Tumebaki kwenye umbea, tumebaki kutafakari mambo ambayo sio. Embu tuchukue muda mwingi kumtazama Mungu, kumtafakari Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia kuweka mafuta ni kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lile neno tu, tutakapoliamini lile neno. Unapoliamini lile neno na kutembea sawa sawa, ndipo Roho Mtakatifu anapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kipindi cha nyuma tukiwa kwenye makanisa yetu yale makanisa yetu makubwa, tulikuwa tumeokoka, tulikuwa fellowship, tunafika mahali inatokea wiki nasema kwamba hii ni wiki la kufunga, ni wiki la ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Siku inafika tunaanza kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua nilikuwa sijaelewa, lakini nimekuja kugundua ile ilikuwa ni kama fix. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu haji kwa mtu kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na kama imekuja, maana yake ni watu maalum wametengwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu anashukia mtu sana sana jinsi alivyokuwa ameinua imani yake. Ndio maana ukiweza watu 10 hapa wajazwe, yategemea jinsi huyu mtu alivyokuwa anaamini ndani yake, jinsi huyu mtu anavyomtazama Mungu, ndio watakaopokea hicho kipawa cha Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba tukawa tunaambiwa sema asante Yesu, asante Yesu. Lakini pamoja na kusema asante Yesu, tunatoka pale hakuna cha asante Yesu, hata hiyo kunena hatujui nani anapenya hapo katikati ananena hatujui. Nikwambie kitu mwana wa Mungu, sio kila anayenena ni roho wa Mungu. Sio kila anayenena ni roho wa Mungu. Naweza nikanena ni uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikanena najuta. Na hata hiyo kujuta si katika jambo la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba tulipokuwa tukanena tukafikiri tayari tumeshajazwa Roho Mtakatifu. Haya, kama tumeshajazwa Roho Mtakatifu, hasira inatoka wapi? Uchungu unatoka wapi? Kutokusamehe kunatoka wapi? Maana huwezi ukaongozwa na Roho wa Mungu akakwambia ukasirike. Huwezi ukaongozwa na Roho wa Mungu akakwambia mnyoshe mwenzako kidole. Huwezi ukaongozwa na Roho wa Mungu Jambo la uongo. Huwezi ukaongozwa na Roho wa Mungu ukatenda mambo yasiyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maana hata unachokiongea, huongee kile unachokisikia wewe kukiongea, unakiongea kile ambacho Roho anataka uongee. Ndio maana nasema kwamba hata watakapowachukua mabarazani, msiwaze tutatamka nini, yeye atasema. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atasema tamka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba ule msingi wa imani ambao Kristo aliacha juu yetu tumeupoteza, tumeuacha. Na tulipouacha tumebaki tukisema kwamba kanisa la leo, kanisa la leo, kanisa la leo. Sijui kama kuna mtu anaenda mbinguni. Watu wanaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiinua imani unaenda mbinguni. Biblia inasema kwamba nalipofungua mihuri nikaona watu, na nikaona mkutano mkubwa wa watu, wala hapana mtu aliweza kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana mtu aliyeweza kuhesabu ule mkutano. Maana yake ni watu ambao walikuwa wanaenda mbinguni. Mbinguni watu wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni watu wanaenda, lakini wale ambao wana imani wanaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna imani za kila namna. Sihubiri habari ya imani ya kujenga, imani nahubiri ile imani ya Kristo, ambayo hiyo imani ya Kristo inaleta kila kitu. Ndio maana kwamba Yesu ni yote katika yote. Kwa ni kwamba tunapoing'ang'ania ile imani ya Kristo, kila kitu tuna uwezo wa kukifanya, kila kitu tuna uwezo wa kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Ile imani ikikaa ndani yetu tutaona. Ile imani ikikaa ndani yetu itaondoa upofu katika macho yetu. Kitabu kile cha Isaya, Efeso sura ile ya kwanza mstari wa 18. Efeso sura ya kwanza mstari wa 11, wa 18. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mjue kusudi na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba kama macho hayakutiwa nuru hatuwezi kuona, na macho yanatiwa nuru na ile imani iliyokuwa ndani yetu. Maana yake macho yangu yakitiwa nuru, imani yangu ikikaa ndani yangu, inafanya nione kwamba hapa nina uwezo wa kufanya hivi, hapa naweza kupita, hapa naweza kujenga, hapa naweza kufanya biashara, hapa naweza kuponya. Lakini kama macho yakitiwa giza, maana yake hatuwezi kuona. Na ndio maana nasema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama ukiwa na imani ya kuona mambo makubwa, utaona mambo makubwa. Ukiwa na imani ya kuona mambo madhaifu, utaona mambo madhaifu. Lakini nataka nikuambie mwana wa Mungu, Yesu amekununua kwa damu yake. Yesu amekununua kwa damu yake. Ione thamani ya hiyo damu juu ya maisha yako. Usitembee kwa mashaka. Usitembee kwa mashaka. Usitembee kwamba huwezi. Alafu kinacholeta shida katikati ya maisha yetu, katika safari yetu ya wokovu, tunabeba injili au tumeibeba hii habari njema, halafu naangalia tena, mtumishi kavaa kiatu kizuri, mtumishi kajenga nyumba nzuri, mtumishi ana gari nzuri, lazima uchoke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima uchomoke huko. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani hapo ndipo anapotumia mlango huo wa kuleta hii mbaya, maneno mabaya, au anakupandia dhamiri mbaya ambayo inakufanya unachomoka kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usitaki kufananisha kitu chochote. Unapoinua imani yako, mtazame Mungu kama alivyo. Elisha, Yoshua alipopewa kijiti na Musa, akamwambia usiangalie kushoto wala kulia, uangalie kutenda sawasawa na sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie kushoto, usiangalie kulia, uangalie kutenda sawasawa na sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakuambia tukisimama kwenye imani, kama tukiabudu katika nia moja, kama tukiabudu katika umoja, maana yake hata kama kuna ugonjwa ulikuwa ndani ya mtu lazima utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile imani Mungu ndio anatembea.
Yaani imani iko kama reli. Yaani Mungu anatembea kwenye imani iliyokuwa ndani yako. Kama akikuta na imani, hata kama uombe hawezi akakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu hatembei akitazama makosa yetu. Mungu anatembea akitazama imani yetu. Ndio maana Biblia inasema kama Mungu angehesabu mabaya au angehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye angesimama, lakini kwa sababu Mungu hasimami akitazama madhaifu, hasimami akitazama nimekosea nini, ndio maana unakuta kila siku ninaweza kuishi. Kwa Mungu anaitazama sana imani yako ili aweze kufanya kitu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuona Mungu mtu Yesu amemponya, alafu kabla hajamponya akamwambia kwanza, juzi ulifanya hivi, juzi ulifanya hivi, juzi ulifanya hivi. Yaani yule mama tu ambaye alifumaniwa. Na yule mama alifumaniwa, Biblia inasema kwamba walisema kwamba mtu akuta amefumaniwa kwamba na apigwe mawe mpaka afe, si ndio? Hao ndio walikuja na hoja. Lakini Yesu akategua ule mtego, akasema yule ambaye hajawahi kufanya kosa ile awe wa kwanza kumpiga mawe. Lakini anasema kwamba maana yake dhamiri zikaanza kusemezana kwamba hata mimi jana nilitoka pale, mimi jana nilitoka pale, kila mmoja akaanza kujichoma kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho tunakiangalia, huyu mama Yesu akamwambia inuka uende usitende dhambi tena. Kwani alimhesabia dhambi? Alimhesabia kwamba umetenda dhambi kiasi fulani? Hakufunua mambo yaliyokufa. Sisi tuna tabia ya kufunua makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna tabia ya kufunua makaburi na ndicho kinachotutesa. Ndivyo alivyoweka dhambi yako mbali. Kwa hiyo ninapofika mahali nikaanza kufunua, maana yake ninafunua makaburi ambayo tayari ina mifupa, ina vitu vilivyooza. Huna sababu ya kufunua dhambi ambazo zilishapita. Unajua Yesu akija hapa sasa hivi anakutazama leo jinsi ulivyo. Hakuangalii jana ulitenda nini. Anatazama sasa hivi moyoni kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia moyoni dada Ted anawaza nini? Mnawaza nini juu ya Bwana? Hata angalia mama Esther ulikorofishana na mzee jana. Yeye anaangalia sasa unawaza nini juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tumekokota mzigo huko tunatembea nao. Wokovu hapa, mzigo huko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna mtu aweza kutumikia mabwana wawili. Atamwacha huyu, atatembea na huyu. Kanisa, embu tuache kutembea na mabwana wawili. Tutembee na Kristo peke yake. Unajua umeshahesabiwa haki, tembea na haki. Hakuna mtu aliyenunua haki. Tumehesabiwa bure. Wewe beba. Wewe umepewa bure, hutaki kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umepewa bure, hutaki kuchukua, unaniangalia mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Yesu akikaa huko mbinguni anasema kwa kweli shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sisi watu tuliokoka ndio tuna taabu kuliko. Kadri unavyojiona kwamba una dhambi, shetani anazidi kukupiga mtama tu. Unadondoka, unadondoka, unakimbilia kule, unakimbilia kule, unakimbilia kule, unafika mahali unasema hakuna Yesu, si angeniponya na haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mtu akisha kukionja kipawa alafu akakiacha, hiyo adhabu ni ile ile ya nani? Ile ya Esau. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha ikataa neema haiwezi karudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha ikataa neema haiwezi karudi. Nitaka nikwambie mwana wa Mungu, inua kiwango chako cha imani. Lile neno unaloliamini linaangalia hilo hilo tu. Ni ndogo, liangalie hilo hilo tu. Amesema ataniponya, ataniponya. Amesema nikipita katikati ya moto sitaungua, sitaungua. Wewe nang'ania hapo hapo, utashangaa umetoka kwenye moto. Kwani wakina Danieli kilichowatoa kwenye mashimo ni nini? Ni ile imani walisimamia. Hawakuangalia simba, hawakuangalia ukubwa wa meno ya simba, waliangalia Mungu alisema nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi anasema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo, nikae nyumbani mwa Bwana ni utafakari uzuri wake. Maana yake akitoka nje hilo neno amekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, Tunahitaji kusimama kwenye ile imani ambayo Kristo ametuitia. Na ile imani ya Kristo ni imani ambayo kama Yesu alivyokuwa anafanya na sisi tutafanya. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, kakuta jamaa mmoja anasema hivi, Yesu tokea amekuja duniani mpaka ameondoka hakufufua watu wengi. Amen. Hajafufua watu wengi, si kama anazidi aiza wawili, sielewi. Lakini huyu mtu anaishi duniani amefufua watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Amefufua watu watano. Kwa hiyo tunaona kwamba je, huyu mtu ni mkubwa kuliko Yesu? Alinang'ania ile imani Yesu, mtafanya makubwa kuliko niliyofanya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mtafanya mambo makubwa kuliko niliyofanya. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba lazima tukisimama kwenye imani tunaweza kufanya mambo makubwa. Yaani hujawahi kusifu, hujawahi kuhubiri mahali popote, unajiona mimi ni mnyonge kwa sababu sijafikia viwango vile. Mimi sio. Hapana. Mimi nasema hakuna damu ya kijani iliyomwagika, hakuna damu nyeupe iliyomwagika kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya mtu fulani, ilimwagika damu moja tu, rabasika rabashi. Yaani hiyo damu ilimwokoa aliye mdogo, ilimuinua aliye mkubwa. Asante. Ilimwagika damu moja tu. Kwa kama tukijua ilimwagika damu moja, nikipita na bidi nimheshimu mtumishi wa Mungu God, nimuone kama ni ana thamani. Bwana Yesu asifiwe. Awe ana kitu, awe ana kitu, lazima nimheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa tafakari kusema wana wa dunia wakiingia, akiingia mwana wa dunia, hasa imani ya pili akiingia hapa, anaweza akachomoka na Roho Mtakatifu hapa. Anaweza akaondoka na Roho Mtakatifu. Lakini mimi nimekaa humu ndani zaidi ya miaka 20. Ninatembea na hisia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye alipopata hizo habari kwamba ukifika pale Golgotha tu, yaani ukisikia neno la Mungu tu pale unarudi ukiwa mzima. Kwa hiyo anakuja akiamini hivyo hivyo, na anapofika lazima aondoke na muujiza. Lakini sisi ahadi zimeandikwa, tunasoma siku hadi siku, siku hadi siku, na kuomba na kufunga. Ngoja nikwambie wana Mungu, sisemi kwamba tusifunge, sisemi kwamba tusiombe. Haya yote lazima afanyike. Ninachosema imani. Kwa sababu hata kama ni kufunga lazima tutumie imani. Watu tumenang'ania kwenye toba, lakini imani tumeziacha chini. Hiyo toba haiwezi kukupeleka mahali popote. Hiyo toba haiwezi kumwachia Roho Mtakatifu juu yako. Kinachomwachilia Roho ni imani uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa imani watu walifanya mambo makubwa. Kwenye kipindi cha Agano la Kale watu walifanya mambo makubwa. Kwenye kipindi cha Agano Jipya watu wamefanya mambo makubwa, ni kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mahali akasema kati ya watu waliozaliwa na mwanamke hajaona mtu mkuu kama Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Hajaona mtu mkuu kama Yohana Mbatizaji. Lakini tukiangalia wapo manabii ambao walikuwa na majina, lakini kwa nini anakuja kumuita Yohana Mbatizaji ni mkuu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anamuita Yohana Mbatizaji ni mkuu? Walikuwepo akina Musa, wakiwepo akina Elia, walikuwepo watu wakubwa, lakini sasa sijaona mtu mkuu kama Yohana Mbatizaji. Maana yake Yohana Mbatizaji ndiye alihusika kubebesha kiroba cha ima cha dhambi pale mto Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule ujasiri, na ndio maana alipokuwa anamwambia kwamba nibatize, Yohana akamwambia nimekuja nibatizwe nawe, na waje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alijua kabisa huyu mtu ametoka mbinguni, huyu mtu ni mtakatifu, huyu mtu ana dhambi, anamwaniambiaje leo hii nimbatize, nimuogeshe, nimsafishe, inakuwaje? Mimi ni mtu mchafu. Na Yohana huyu huyu ndiye aliyesema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yohana ndiye anajua wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Yohana huyu huyu ndiye anamwambia akambatize Yesu. Ndio maana Yohana alifika mahali anakataa. Lakini Biblia inasema kwamba akamwambia Yesu, akamwambia kubali hivi sasa ili kutimiza haki yote. Na hiyo haki yote tulipotezea wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tunaona kwamba Yohana alipokubali, Biblia inasema kwamba alipotoka majini Roho wa Mungu akashuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu aliposhuka juu yake, ukienda kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 mstari wa kwanza, ndipo tunaona kwamba pasipo ubatizo na pasipo imani katika hilo eneo la ubatizo hatuwezi kuongozwa na Roho Mtakatifu, na tusipoongozwa na Roho Mtakatifu hatuwezi tukashinda vita iliyokuwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kushinda. Ndio maana kwamba alipotoka kwenye maji, Biblia inasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Na tunaona sura ya 4, Biblia inasema kwamba kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani. Na tunaona alipopandishwa na Roho nyikani, kilichomfanya Yesu akaweza kumshinda shetani ni yule Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba tunaposema kwamba imani inasababisha Roho kukaa ndani, na Roho akikaa ndani anatuwezesha kushinda maeneo mbalimbali tunayopita. Na hasa kipindi hiki ambacho zamani hizi, Paulo alisema zamani hizi za uovu, ndicho kipindi tunachohitaji uongozi wa Roho wa Mungu. Tunahitaji kutembea na imani. Ni kweli tuna ndoto kubwa ya kuona mambo makubwa, lakini hayo mambo makubwa yanakabiliana na mambo makubwa ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuja nyakati ambazo ni mbaya, na hizi nyakati hatuwezi tukastahimili pasipokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hatutazishinda kwa kwenda na nyimbo za sifa, hatutazishinda kwa kwenda na toba, hatutazishinda kwa kuabudu, tutazishinda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile neema iliyokuwa ndani yao, ule ushuhuda wa imani iliyokuwa ndani yao, lile neno lilokuwa ndani yao walilokuwa wameliamini, ndilo lililowapa uwezo wa kushinda kile kilichokuwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Leo kanisa tumefika mahali tumekata tamaa, tumenyosheana vidole, na hii kuhukumiana kumekuja kwa sababu hatuna roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna roho wa Mungu, na huo muda wa kuombeana hatuna, ni kujadiliana, huyu kaenda hivi kadondoka pale, huyu kafanya hiki imefanya hivi, hatuna muda. Lakini Yesu alitoa agizo akasema, ombeaneni ninyi kwa ninyi. Maana alijua huku kuna shida, tusipoombeana sisi kwa sisi hatuwezi kuvuka. Na tunapomwona mtu huko kwenye udhaifu, tunaona kwamba yani ni uwezo wake mwenyewe, ni ujinga wake mwenyewe. Tumuombee. Tukiwa na imani hatutamkandamiza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na imani hatutamkandamiza mtu, bali tutamsaidia mtu kwenye udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema atakaye mkwaza mmoja wadogo hawa na afungiwe jiwe na kutoswa katikati ya vilindi vya maji. Unajua katika imani na imani zinatofautiana. Huyu ana imani robo, huyu ana imani kilo 1, huyu ana kilo 2, huyu ana kilo 3. Sasa huyu mwenye kilo 1 asimdharau mwenye kilo 1. Huyu mwenye kilo 1 asimdharau mwenye nusu. Huyu mwenye nusu asimdharau mwenye robo. Kila mmoja asimame kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kilichobaki ndani ya kanisa la Mungu. Embu tusimame tubebeane. Na ashukuriwe Mungu. Ashukuriwe Mungu aliyeweka kifo kikaamua mambo. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka kifo kikaamua. Maana humu duniani si kwa namna tunavyoishi, sijui tungefika wapi. Kifo kimekuja kuondoa mkanganyiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nafikiri ni Agano la Kale unasema kwamba hili ni bonde la kukata nini? Maneno. Na haya maneno sometime yanakatwa na nini? Na kifo. Unasema kwamba yule aliringa sana Bwana, yule alikuwa anatuonea sana Bwana. Kwa hiyo kifo kinapotumbukia kinakata nini? Kinakata maneno. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi hivi kwamba nakisifu kifo. Kifo ndio usafiri wetu wa kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio usafiri wetu. Mimi nasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Na kama tutasimama kwenye imani, hatutaogopa kifo.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba hatuna mji udumuo. Huu sio mji wetu. Kwa kama huu sio mji wetu, tunachohitaji tujaze taa zetu mafuta. Tujaze taa mafuta. Tujue kwamba wakati wote safari ikianza nafika salama. Bwana Yesu asifiwe. Atembee kwa ujasiri, atembee kwa kujiona kwamba nina nafasi. Atembee kujiona kwamba kama nimemwamini Kristo, kama nimebatizwa ndani ya Kristo, maana yake mimi ni sehemu ya ule urithi, ni sehemu ya urithi katika ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama huamini, hata kuja kwako mahali hapa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kama huamini, kuja kwako au kusema kwamba unampenda Yesu ni bure. Tunahitaji kuona imani inayotenda kazi, imani yenye matunda na imani ambayo itakuokoa. Huwa mara nyingi nasema kwamba tunaposema tumeokoka ni neno la mwisho sana, ni neno la mwisho. Yaani hili neno labda tungelisema tumeshafika mbinguni tuseme tumeokoka, lingekuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tungelisema tumeshafika mbinguni ingekuwa sahihi sana. Lakini tukiwa hapa tumeokoka na nini? Mbona unasengenya? Mbona una uchungu? Umeokoka na uchungu? Mbona usamehe watu? Umeokoka na kutokusamehe? Yaani tungekuwa tumeshafika, ili neno lingekuwa, yani lingekuwa, nafikiri lingekuwa tamu zaidi. Maana tunaokoka na vile vilivyokuwa vinatutesa. Yaani tungekuwa ni kanisa ambalo hatuna zile tabia tabia, hatuna manunguniko, hatuna hasira, hatuna magomvi, hatunyoshani vidole. Maana yake ni kwamba tumeokoka. Paulo anasema aliyesimama angalia asianguke. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Tito sura ile ya 3 mstari wa 5. Tito,
Tito 3:5 Biblia inasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema zake.
amina. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali ni kwa rehema zake. Si kwa sababu tulisifu sana, si kwa sababu tuliomba toba sana, si kwa sababu tulifunga sana, bali ni kwa rehema zake. Maana ingekuwa ni kwa sababu ya kitu fulani, waliotoa sana wangeona sana, si ndio? Na tunazidiana kutoa. Na ndio maana akasema si kwa sababu ya matendo, si kwa sababu ya matendo fulani fulani, bali ni kwa sababu ya rehema zake, ni kwa sababu ya huruma zake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tulikuwa tunalewa mbege, hatujui kwamba tungeacha lini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tulikuwa hatujui tutaacha lini, lakini kwa rehema zake tunasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasema kwamba miaka iliyopita Tanzania ilikuwa na miaka 24. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa na miaka 20 na mikoa 24, si ndio? Na ujue kwamba Wachaga ni watu wa ajabu. Kulikuwa na pipa la debe 24. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na pipa linaingia debe 24 za mbege. Hilo pipa jina lake lilikuwa linaitwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kila mkoa ulikuwa unapata debe moja. Bwana Yesu asifiwe. Kila yani nenda kaulize, kuna pipa lilikuwa linaitwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa linaitwa Tanzania. Nafikiri wapo wanaojua lilikuwa linaitwa Tanzania. Maana yake ukianza kugawa kila mkoa unapata debe moja. Amina mtumishi. Kila mkoa ulikuwa unapata debe moja. Asiyekunywa mbege lazima angekunywa mbege. Na mimi hilo pipa nilikuwa naweza kulikadiria uji wa kutumbukiza kule utakuwa ni debe ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na utaalamu wa kujua kwamba nitaweka maji kiasi fulani, nitatengeneza ulezi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Kiasi gani? Na ule uji naupika kwa muda fulani. Una masaa, haupikwi kwa lisali moja, una masaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuwa tayari nina utaalamu, na ashukuriwe Mungu kwamba kabla nilikuwa nimedhamiria sasa nijipange vizuri, ndio nikaja mji wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba sasa ndio ina maana ninapofika mahali hapa nikaangalia huko Yesu alikonitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia huko alikonitoa, akasema si kwa sababu ya matendo yenu, ni kwa rehema. Ndipo ninaposikia humu ndani kama kuruka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ameniokoa, sina sababu ya kusema narudi kule. Sina sababu ya kusema kwamba nitarudi kule. Ndio maana nikifika hapo nasema kile alichoniambia Mungu bora kinang'anie hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua alikotoka. Kila mtu anajua alichokuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kuokoka haifuti matendo. Hiyo picha inabaki hivyo hivyo. Ndio maana hata ukimuinua katibu anaweza akakwambia kitu kilifanyika akiwa darasa la 3 au la 2. Anaweza akakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo vitu hatuna sababu ya kuviangalia. Biblia inasema wala msiyakumbuke mambo ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mambo yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nachotaka kuambia mwana wa Mungu, wakati huu ni wakati wa kusimama kwa imani. Kunjua uso wako, kunjua moyo wako,